Wananchi wa shehia ya Tunguu wilaya ya Kusini mkoa wa Kusini Unguja wamelalamika uwepo wa wizi wa mazao pamoja na utumiaji wa madawa ya kulevya katika shehia yao, jambo linalowarejesha nyuma jitihada za wananchi. Tuungane na Leila Hamisi.
Malalamiko hayo wameyatoa wakati walipokuwa wakizungumza na Island TV mara baada ya kufika katika eneo hilo ili kubaini changamoto zilizomo katika shehia hiyo. Wakizungumza kwa nyakati tofauti, wananchi hao wamesema katika shehia yao wanakabiliwa na changamoto nyingi ikiwemo vijana kujiingiza katika utumiaji wa dawa za kulevya, hali inayopelekea kukithiri kwa vitendo vya uvunjifu wa sheria katika shehia yao.
Wa mazao kusema ukweli ni changamoto ni kubwa sana, inatuathiri sisi wakulima, kwa sababu inatuathiri. Leo hii utakuwa na michungwa yako kama hiyo hapo, usiku watu wanakuja kuiba, yani na wewe mwenyewe ushakuwa ushategemea. Kwa maana hili, na mtu leo utapomchukua kumpeleka kituoni, ukatengeneza unampeleka na machungwa, unakuta kituoni unakuja ambiwa ushahidi hapana. Kwa kusema kweli, changamoto hii tunataka vyombo vinahusika, hasa madamu mtu kaletwa na kitu kama kaletwa na machungwa au na nazi, kwa maana kile yule mtu ni ushahidi tosha yule pale. Usijesema kwa askari asije kwambia ushahidi haujapatikana.
Wizi wa mifugo na walaunga, hao ndio wanaotusakili. Kwa hiyo naomba serikali kwa mchango wake na hitima yake, na sasa hivi Mheshimiwa Rais anasisitiza sana kuhusu hawa wala hasa wanatusakili, hasa tatizo kubwa hasa wezi wa mifugo. Maana wezi wa mifugo hatuna raha. Hatuna raha kwa wezi wa mifugo. Maana ukilala asubuhi utambua leo ng'ombe watatu washachukuliwa, ukilala asubuhi kuku 20 hamna, nazi ndo hazisemeki, mihogo haikai juu ya shambani, ndizi ukija wewe ndo hoho. Kwa maana vijana waachane na madawa ya kulevya na vitendo vya wizi, wajishughulishe na kazi halali. Kazi halali Tunguu naona zimejaa tele tele. Wewe ukiamka kila sehemu viwanda vya makokoto vimejaa. Na waende zao katika viwanja vya makokoto watapata riziki zao. Kutwa moja wewe kijana unalipwa shilingi 10,000 si ndogo. Kusema kweli, hicho ndio nasaha zangu nazoomba vijana waachane na madawa ya kulevya, wafanye kazi za halali zinazotoa riziki. Maana ukifanya kazi halali utapata mpaka sababu kwa Mwenyezi Mungu. Ukifanya kazi ya nini unapata dhambi kwa Mwenyezi Mungu. Kesho akhera utakwenda kuulizwa ilikuwaje machomo yako uliyopata. Kwa maana hiyo unakula haramu, unalalia haramu.
Akithibitisha uwepo wa vitendo hivyo katika shehia hiyo, sheha wa shehia hiyo Idi Ramadhani Chumo amesema katika shehia yake vitendo vya uvunjifu wa sheria vipo vingi, hivyo kupitia changamoto hiyo serikali ya shehia hiyo ikishirikiana na wananchi imeandaa mikakati maalum ili kukabiliana na changamoto hizo.
Ambazo zimetukabili kwa hivi sasa hivi, tuna changamoto mbili ambazo hiyo nyingine ina na mwanawe. Maana tuna changamoto ya njia za ndani ambazo kiukweli ziko mbovu na hazipitiki, pamoja na kwamba tumo ndani ya kujitayarisha kuzifanyia ukarabati kidogo, lakini bado hatujafikia hatua. Lakini tuna changamoto ya pili ya madawa ya kulevya pamoja na vitendo vya wizi wa mali za wananchi, vitendo ambavyo vimekithiri kwa kiasi fulani katika shehia, ambavyo vinaondoa imani mpaka wananchi wanakuwa hawajiamini nini wakifanye kutokana na madawa ya kulevya yakishakuwa mengi, na maana wale wanakwenda kuiba, wanafanya uharibifu wa mali za wenzao wale wanaolewa wale, kwa sababu mtu akishatumia dawa ya kulevya anakuwa tena hataki kufanya kazi yake atumie tu. Lakini sasa ndio unajua katika jambo linapokuwa la wengi, pengine hao wengi pengine wanaweza wakawemo wengine wanatoa siri kwa huku, nyie mko huku, watu wanaenda huku, kwa hiyo kidogo pale tunakuwa tunarudi nyuma. Lakini alhamdulillah kwa kiasi tumejaribu kuchukua hatua zinazostahiki. Kiukweli wahalifu kama watatu wanne tayari wamedhibitiwa na wakachukuliwa hatua wale ambao ushahidi ulikamilika.
Vijana ndiyo nguvu kazi ya taifa katika jamii, hivyo ipo haja kwa vijana kufanya kazi kwa bidii kwa ajili ya kulitumikia taifa lao na kuachana na tabia ya kujiingiza katika makundi maovu, kwani serikali haitomfumbia macho kijana yoyote atakayefanya vitendo vya uvunjifu wa sheria. Leila Hamisi, Island TV.